The sitting president.
Ndio, which means in okay, niko na swali hapo hapo. Kama court wako corrupt, ako na uhuru ya kuongea kwa gari ama atafata katiba? Angalia media, mrushe hiyo moja kwa moja tafadhali. Ako na yani njia gani yenye anaweza tumia au judges wajue wako na corruption? Ni ya kusimama kwa gari kwenda kwa matanga ama ako na njia ingine ya kufuata katiba?
Thank you, Speaker. So the president does not have a very definite place where he's supposed to express his feelings about the country. Hata ikiwe kwa matanga, hata ikiwe ako Somalia, he has a right to speak.
Hamisi, uko na swali hapa? Haya, uliza.
Mr. Speaker, the honorable member.
Mnajitetea. Junior, order tafadhali. Mbona mnaogopa maswali ya huyu mzee? Na mbona mnarusha mikono? Uliza swali.
Mr. Speaker, the honorable members, first of all, sijui honorable member alisimama na point of order kwa mheshimiwa, tunaona wote wawili wamesimama hapo sasa, sijui tuna deal na nani. Okay, my point of order is this. I think we have got a constitutional office ambayo ni State House, Harambee House, President has got office there. Sasa kuenda kwa rally ati rais anaenda kutangaza mambo zake ati anaenda ku attack judiciary kwa rally. I think that's not the right order. I would wish the able lawyer, I don't know whether to call him the able lawyer here, to tell us the right procedure ya rais kuambia the nation, yeah, iko hivi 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 katika ofisi fulani ni wapi? Is it in a rally? Wakati ako juu ya gari hivi ndiye anasema, ndiye anafokea watu wengine. Mbona wao majudges hawezi enda huko kwa nini? Huko kwa ground kwa wananchi waanze kusema ati yo rais iko hivi. Mbona wanakaa kwa ofisi yao ndio wanasema rais? Sisi kama Wakenya lazima tujue kitu kimoja. William Ruto anafanya vibaya. Kuna constitutional office ambayo ni State House and where Harambee. Sio ati uende kwa mazishi uanze kusema ati oh, wale majudges, wale watu wengine wakora. No. Anatumia lugha ya matusi.
Hapana. Pea huyu mic amalize tafadhali. 1 minute, maliza.
Dakika moja nikimalizia.
Unataka kuuliza huyu? Hapana.
Wacha nikimaliza, mimi namaliza na kusema hivi. Executive na judiciary zitafanya kazi pamoja mpaka siku yenye tutakufa. Either they like it or not. Na si mara ya kwanza. Tumeona hata kwa serikali ambayo ilipita, ilikimbiza Gachagua, ilikimbiza Ruto, ilikimbiza Aisha Jumwa. Lakini saa hii serikali ya saa hii inakimbisha wakina Oparanya, wakina Fernandes, wakina yule Najib Balala ambao walikuwa kwa serikali ambayo ilipita. Mbona Balala hakukuwa na kesi kwa serikali ilipita? Sasa hivi ako na kesi ya kutengeneza sijui shule sijui nini huko Coast. Kwa hivyo the government must work hand in hand with the judiciary either you like it or not.
Okay, sawa. Nipe hii mic tafadhali. Ulikuwa umeuliza lawyer jaribu. Hautabeba mkono tena umuulize swali. Okay. Wacha huyu akuwe wa mwisho tuende kwa motion nyingine.
Yes.
Jaribu kuelezea Mzee Hamisi.
The president has got two ways to give information to the country of Kenya. One, in official address. If it's an official address, it is done either at State House or during an holiday at somewhere.
Oe, nani?
Yes.
Tutasaidia aje huyu mzee?
Sawa, mzee, nitajaribu Kiswahili, hata Kiluhya mimi, bora useme. Sasa rais ako na kupeana information mara mbili. Ya kwanza anaweza peana akiwa Ikulu ama ofisi yake hapa town. Ya tatu anaweza peana siku ile ya sherehe ya taifa. Na ya tatu hii ambayo anapeana akiwa juu ya gari inaruhusiwa, inaitwa verbal communication. Sasa tofauti ni hii. Wakati rais anaongea akiwa katika gari akisema judiciary, you are corrupt, ana send information, anatuma ujumbe Ambapo ujumbe unastahili ushughulikiwe na mkuu wa sheria ambaye anaitwa nani? Muturi. Ye atachunguza ajue na akina nani hawa, kwa sababu Muturi ni mmoja wa wale watu ambao wako kwa Law Society of Kenya, na wakati uko kwa Law Society of Kenya, mtu yule anakuqualify uingie katika judiciary is the president. Tuna aina mbili, tuko na Law Society of Kenya ambapo anybody amefanya law anakuwa mwanachama, hao ndio wanakupatia license ya kazi, na ukihitimu baada.
Order tafadhali, order.
Yes.
We nani? Simtoe huyu pastor hapa tafadhali. Mtoe huyu pastor hapa. Mwambie anyamaza hapo tafadhali, aendelee.
Sasa nilikuwa nimefika hapa, concentration bado imeko huko. Sasa nilikuwa nasema ule mwanachama yote amefanya course ya law anakuwa mwanachama wa Law Society of Kenya, hao ndio wanampatia license ya kufanya kazi. Ukishahitimu baada ya miaka fulani kuingia kwa judicial service, hao wanalinda majudges, unakuwa promoted by the president. Sasa hiyo power alipewa kuwa ana promote wakati anaenda kutolea, tuseme tunataka kutoa judge, communication pia huwa inafanywa kwa president na anaunda tribunal committee ya kutoa hawa watu. Sasa ile kinyuma rais ameenda kidogo ni kuwa wakati alijua tuna corrupt judges wako pale, angeongea aunde tribunal ya kuchunguza who are these people. Two, anaweza kuwa kuna information ya hao watu ambao wako corrupt, lakini kupitia yeye tuko na president of the court of the judiciary ambaye ni Mama Koome, na tuko pia na president wa LSK ambaye ni Muturi, Theuri, si ndio? Kwa hao watu wote angewaita waambie, nimeona hii na hii, ili tuweze kutoa uchafu, ninaunda tume tribunal ya kuchunguza kama ili Chitembwe, tujue na akina nani na akina nani. Lakini akijumuisha, the reason wale lawyers na judges wana complain kuwa amejumuisha ni kuwaita wote corrupt, ambapo angeunda tu tume ya kuwachunguza tujue ni nani nani tuwatoe. That was the mistake.
Mr. Speaker, siko sawa sana. Ingawaje tunakubali ya kwamba William Ruto anafanya makosa. Juu katika nchi yoyote hatujawahi ona rais anakaa juu ya gari ati anakashifu. Ni kama anajaribu kustaki majudges. Kwa nini? Kwa raia. Anajaribu kustaki majudges kwa raia, ili sisi raia tunabaki tukijiuliza, if these judges are corrupt, who has corrupted them? Who has made them to be corrupt? Wakati ni polisi akinishika nitoe hongo nipatie polisi, inasemekana nani mfisadi hapo? Is the police ama ni mimi? Sisi wote. Now, wakati yeye anasema judges are corrupt, who has corrupted them? Mbona wale wenye wanafanya judges corrupt asemi? Ambaye sisi mtu kama mimi najua the first person corrupt in Kenya is William Ruto and Rigathi Gachagua. Judges can come third, fourth, fifth, lakini the first people to be pinned down with corruption are William Ruto and Rigathi Gachagua.
Habari wa bunge, mimi niko na swali kwa Mheshimiwa Hamisi hapa. Hebu tubadilishe hiyo kiatu uweke kwa mguu yako, sawa? I think we know Kenya very well, ya kwamba kila mahali ukiingia lazima utakuwa corrupt. Mfano saa hii kiongozi amesema hapa
We, nani, tafadhali, wazee wenye wako kwa hii bunge, si waongeleshe huyu mzee atoke hapa.
security.
Hii miaka yake imeshinda hizi vitu zenye anafanya hivi. Nelson, si uongeleshe huyo mzee mwenzako. Anamlaani aje? Si wanatoshana miaka? Kwani atamlaani aje na wanatoshana miaka? Ona tena, ona sasa. Nani anamleta hapa ndani?
Order, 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 order. Order, Wakenya, order.
Na hii ni maneno ya Biko.
Mimi ni Mkenya.
Hii maneno ni ya Biko.
Mimi ni Mkenya, nimekuja kuongea kwa niaba ya mwananchi mtoto mdogo, tupeane heshima, si ndio? President na mwenzake apeane order. Lakini ni kitu moja nauliza mandugu zetu, huku mnalia mnalia, mkipata mnatusahau. Please, naongea to media, hataki kuongea. Majaji wewe ndio unachagua. Ukipata unakuja kuwatusi. Hatupendaji namna hiyo. Mama yako hata kama ni kiwete na mekoza huwezi kututusi. Tafadhali. Media, tutamaliza hii kikao na mimi ni mwenye kumaliza. Wakenya wako hapa wanalia wanalia kama mimi. Hii microphone si yangu. Sitima tutuma kwetu, mlitoa sitima yetu ya kawaida, mmeleta inaitwa nini? Digital. Stima kwangu ni gani? Tulipa na M-Pesa. Inaitwa nini? Nikikuwa kwako kwa nyumba ya president wanakuja na nyoa anasema nilipe. Media, hawa Kenya wanalia, hatuwezi ongea zaidi. Angalieni mambo ya Kenya. President tulikuchagua na uko pale. Angalia.
Alafu asipige hapa kelele, aende kwa nyumba.
Sasa nimehubiri.
Enda kwa nyumba. Amuka, amuka tafadhali.
Hata wewe umezaliwa na baba kama
Haya, enda basi. Enda. Endelea, Ali, endelea.
Okay, wabunge, nadhani tushaelewa, ameshajirelease. Swali.